Uhali gani mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Taasisi ya mifupa ya Moi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam imesema asilimia 80 ya wagonjwa wanaofikishwa katika taasisi hiyo ni wale wanaotokana na ajali mbalimbali za barabarani na kusababisha kuvunjika kwa miguu na sehemu nyingine za viungo katika miili yao. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa Moi Dr. Othman Kiloloma amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akipokea msaada wa miguu bandia pamoja na mashine za kutengenezea miguu hiyo kutoka kwa taasisi ya Legs Foundation ya Uingereza kwa kushirikiana na taasisi ya Mohamed Panjuni Foundation ya Tanzania.
Kuzuia ni bora kuliko kutibu. Kwa hiyo nashauri watu waweze kuzuia, wawe makini kufuata sheria za usalama barabarani na waweze kuangalia alama za barabarani ili kuweza kuzuia hayo matatizo mbalimbali ambayo wanaweza kuyapata. Kwa sababu unapopata kifaa bandia kitakuwezesha uweze kutembea, lakini si sawasawa au ni bora kama ambavyo mguu wako mwenyewe ulivyo.
Nina ujumbe kwamba Watanzania wote haswa wenye matatizo ya kupata miguu bandia na haswa watoto waende Muhimbili Moi kwenye kitengo cha miguu bandia ili waweze kupimwa na waweze kutengenezewa hiyo miguu. Kwa ninaamini gharama yake itakuwa ni kama bure kwa sababu tumepewa bure.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Kaimu mkuu wa idara ya jiolojia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Asante Mshiu amesema matetemeko ya ardhi yamekuwepo na yataendelea kuwepo hasa katika nchi za Afrika Mashariki ambazo zipo karibu na bonde la ufa la Rift Valley. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, Dr. Mshiu amesema kinachotakiwa kufanyika kwa sasa ni utoaji wa elimu kwa kuwa ndiyo nyenzo madhubuti ya kukabiliana na majanga hayo ya asili, hasa baada ya kutokea kwa tukio la tetemeko la ardhi katika mkoa wa Kagera Septemba 10 mwezi huu.
Sasa ukiangalia matetemeko ya ardhi yako kila wakati na ni mambo ambayo tunaishi nayo. Na kwa nchi ambazo ziko kwenye karibu na East Africa Rift Valley ndio nchi ambazo mara nyingi zina experience matetemeko ya ardhi. Hapa tunaongelea Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC, Zambia, Malawi, Msumbiji, Tanzania. Zote ziko kwenye huu ukanda na zina experience matetemeko ya ardhi. Matetemeko ya ardhi yanapishana, yana ukubwa mbalimbali. Kama nilivyosema, ni tunatumia Richter scale kupima haya matetemeko ya ardhi.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wakazi wa Tandale jijini Dar es Salaam wameelezea kero na matatizo wanayopata kutokana na eneo zima la Tandale kukosa vituo vya kusubiria mabasi ya daladala na hivyo kusababisha mabasi hayo kusimama mahali popote ili kupakia au kushusha abiria. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wamesema mkandarasi aliyetengeneza barabara hiyo alifanya makosa kwa kutoweka vituo vya mabasi ya daladala na hivyo kufanya mabasi hayo sasa kuamua kusimama bila ya utaratibu.
Mfumo huu ulikosewa tangu awali, tangu ianzishwe hii barabara ya kutoka, hii ni Mlandizi. Sasa Mlandizi hii haina kituo. Kutoka kanisani Magomeni mpaka Sinza hakuna kituo maalum cha kuonesha kwamba hapa ni kituo cha mabasi. Kwa hiyo wajenzi wa barabara hii kwa kweli hawakulifikiria hilo. Ni tatizo.
Sasa unashauri nini kifanyike, mwenyekiti, katika mazingira kama haya?
Idara husika au taasisi inayohusika walione hilo kwa sababu ni usumbufu. Kwa mfano kama kuna barabara nyembamba, gari na gari mbili au tatu ndaposimama sehemu, gari mengine hayawezi kupita. Sasa huu ni mfumo mbaya kihatarishi kiusalama wa raia.
Kiukweli barabara yetu hii haina kituo maalum. Barabara yetu haina kituo maalum, magari yanasimama kokote pale. Anapotokea abiria, anaposimamisha gari, basi magari yanasimama kokote pale. Na gari linasimama kokote pia kumshusha abiria anapopahitaji ashushu.
Ni mazoea tu, ambapo wanapoangalia barabara ilipokuwa mbovu, dereva hawezi kusimama. Anasogea mbele kidogo, ambapo ilipokuwa nzuri anasimama. Kwa anawapakelo ambao wa nyuma wanaweka foleni.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.